Mfalme mkuu, ninakutukuza, ninakuinua, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye uweza ni wewe Kristo. Umeinuliwa juu, umeinuliwa Yesu, umeinuliwa Baba wa mbinguni, hakuna na kutakuwa mwingine kama wewe. Mtakatifu ni wewe Yesu, mwenye nguvu ni wewe Kristo. Nanyenyekea chini ya miguu yako Emanueli, naomba utusamehe dhambi zote na makosa Mfalme, tutakase, takasa anga ya wakati huu kupitia kwa damu yako Kristo. Tutakase kila mmoja wetu, takasa mawazo ya kila mmoja wetu, tutakaze Baba. Na kushukuru kwa kutuleta pamoja ili tujue mawazo yako, tujue mapenzi yako Yesu. Na ndio maana nakualika wakati unene nasi, Roho Mtakatifu wa Mungu, tufunze yaliyo sirini, tufunulie yaliyo sirini Yesu. Tunaomba utufunulie yaliyo sirini Baba yetu, tu encourage mwana wa Mungu, tuongoze, tusaidie kujua mapenzi yako Emmanuel, tusaidie kuelewa, tupe jibu ya maswali yenye tuko nayo Jehova. Tu encourage mwana wa Mungu, naomba utuongoze, nimwagie mafuta mapya wakati huu naponena neno lako Kristo. Kubali kunena nami, nena na watu wako Yesu. Naomba neema yako iwe juu ya kila mmoja wetu, na hata kupitia kwa neno lako Yesu tukakombolewe siku ya leo. Nashukuru jina lako, maana ninajua ya kwamba umeandaa kitu kizuri ya kila mmoja wetu Mfalme, na kwa hivyo nakuinua Yesu. Naomba unifunike na damu yako Yesu. Ninaomba mwana wa Mungu mafuta yako ikawe juu yangu. Naomba ufunuo kutoka kwako Yesu. Nijaze tena Baba, nena nami tena. Naomba unifikie na njia ya kipekee, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo sisi sote tuseme amen. Mara tena tuseme amen. Amen, amen, amen. Naomba tuketi. Tuketi ili tusikie maandiko. Ninawahubiria nikiwa nimeokoka. Kristo amelinda moyo wangu. Niko na furaha nikinena neno la siku ya leo, sio ingine, ni neno la restoration. Tungali pale tunaendelea kujua mengi kuhusu restoration, maana ninajua wengi wetu tunangojea kuwa restored. Na siku ya leo basi tutaongozwa na maandiko yenye iko katika Marko 5 kuanzia 21 mpaka mwisho, si refu. Hapo ndipo tutaona mambo na restoration, na najua Kristo atatutendea mema na atatukumbuka na njia ya kipekee siku ya leo. Swali yenye umekuwa nayo, naamini ya kwamba mjibu yake iko kwa hii text siku ya leo. Tunaendelea na kujiuliza, what is restoration? Hivyo ndivyo tunajiuliza restoration ni nini? Tuliona ya kwamba ni process of bringing an object or somebody to the original state. It is a process, ni hiyo jambo yenye unapitia, utapitia ya kuleta mtu pale alikuwa mwanzo. Ni hiyo jambo, ni hiyo ni so hatua zenye tutachukua, kenye tutajua, kwenye utapitia ili urudi mahali ulikuwa pale mwanzo. Basi tunajiuliza ni kwa nini tena tuendelee na kujua mambo ya restoration? Kwa sababu watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Kwa hivyo tunaendelea na kupokea maarifa ili tusipotee, ili tusimiss restoration. Tusipo basi pokea maarifa kwa maandiko ama kwa watumishi wa Mungu ama yenye wewe unanenewa na Roho Mtakatifu wa Mungu, basi utamisi restoration yenye Jehova anatuahidi mwaka huu na kuendelea. Basi kwa sababu maarifa ni mengi yenye unaweza kupokea ama yenye umemiss, ili ujue mambo ya restoration, tutapelekwa moja kwa moja kwa kitabu ya Marko 5 verse 21. Hapo ndipo tutaanza tujue mengi kuhusu restoration na process ya restoration. Najua wengi wetu wanajua haya maandiko, usitwist off, kwa maana ninajua ya kwamba kuna kenye Jehova ametayarisha juu yako. Marko 5 verse 21, Kate.
Mstari wa 21.
Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake, apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakamfuata wakimsongasonga. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa baya, ilizidi kuwa baya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaliguza vazi lake, maana alisema, nikiyaguza mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwili wake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali alifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zake zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyeniguza mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyosonga-songa, nawe wasema, ni nani aliyeniguza? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kusindi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye, ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, wakamwambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hajakufa, bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtwaa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana, akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake, msichana, nakuambia, inuka. Mara akasimama yule kijana, akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu, wakawaonya sana mtu asijue habari ile. Akaamuru apewe chakula.
Nitasoma na Kikuyu kidogo. Nake Jesu arĩkia kũringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria, arĩ o hau rũtere-inĩ, andũ aingĩ magĩũka makĩmũthiũrũrũkĩria. Gũgĩcoka gũgĩũka mũnene ũmwe wa thunagogi wetagwo Jairũ, Nake ona Jesu akĩmũturĩria ndu, akĩmũthaitha akĩmwĩra atĩrĩ, kairĩtu gakwa ke hakuhĩ gũkua, ndagũthaitha ũka ũgakaigĩrĩre moko nĩguo kahone gatũre muoyo. Jesu agĩthiĩ nake na andũ aingĩ makĩmuma thutha mamũthiũrũrũkĩirie mĩena yothe. Na rĩrĩ, nĩ harĩ mũtumia watũire oiraga thakame mĩaka 12, na nĩathĩnĩkĩte mũno ona akahũthĩra mbeca nyingĩ akĩgeria gũthondekwo nĩ mandagĩtarĩ aingĩ, ĩndĩ ndahonaga, no gũkirĩrĩria akiragĩria kwĩhĩrwo. Tondũ nĩaiguĩte ũhoro wa Jesu, akĩmuma na thutha e andũ-inĩ, akĩhutia nguo yake. Ekire ũguo tondũ eĩraga atĩrĩ, nĩ ingĩhutia onakorwo no nguo ciake no hone. Na ihinda o rĩu thakame ĩgĩtiga kuura, akĩigua ahonio. Nake Jesu akĩigua o rĩmwe oimwo nĩ hinya, akĩhũgũra akĩũria atĩrĩ, nũũ ũcio wahutia nguo ciakwa? Nao arutwo ake makĩmwĩra atĩrĩ, ũroria nũũ wakũhutia ũkĩonaga ũrĩa andũ aya mahatĩkanĩte harĩ we? Nake Jesu akĩhũgũra arore ũrĩa wamũhutia. No mũtumia ũcio tondũ nĩamenyaga ũrĩa ekĩtwo, agĩũka arĩ na guoya, akĩinainaga, akĩgũithia magũrũ-inĩ make, akĩmũhe ũhoro wothe. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, wĩtĩkio waku nĩguo watũma ũhone, thiĩ na thayũ na ũhone mũrimũ waku. O hĩndĩ ĩyo Jesu oigaga ũguo rĩ, hagĩũka andũ matũmĩtwo kuma kwa Jairo, makĩmwĩra atĩrĩ, tiga gũthĩnia mũrutani rĩngĩ, mwarĩguo nĩakua. Nake Jesu akĩaga gũthikĩrĩria ũrĩa moigaga, akĩra Jairo atĩrĩ, we ĩtĩkia na ũtige gwĩtigĩra. Magĩthiĩ no ndarĩ mũndũ etĩkĩririe amume thutha o tiga Petro, Jakubu, Johana mũrũ wa nyina. Rĩrĩa makinyĩte kwa Jairo, magĩkora andũ magegete, makĩgirĩkaga, makĩrĩraga manĩrĩire. Nake Jesu arĩkia kũingĩra nyũmba akĩũria atĩrĩ, mũgagaĩtio na mũkagirĩka nĩkĩ? Mwana ti mũkuũ, nĩ toro arĩ. Makĩmũthekerera, we akĩmarutũrũra na nja, akĩoya aciari a mwana na arutwo acio ake atatũ magĩthiĩ harĩa mwana aarĩ. Agĩkĩnyita kairĩtu guoko agĩkera atĩrĩ, Talitha kumi, naguo ũguo ũgĩtaũrwo nĩ ta kuuga atĩrĩ, kairĩtu gaka ndakwĩra ũkĩre. Nako kairĩtu kau gagĩũkĩra o rĩmwe, gagĩtwara karĩ ta ka mĩaka 12. Nao andũ mona ũguo makĩgega mũno. Nake Jesu akĩmera makahe gĩa kũrĩa, agĩcoka akĩmakania matikere mũndũ ona ũmwe ũhoro ũcio. Naomba tafadhali wale tuko na watoto tuwachunge wakati huu, mtoto anaweza kutumiwa ili usisikie ama usielewe neno la Mungu. Naomba Mama Jimmy angalie hao watoto. Basi tunasema nini na tunasikia nini siku ya leo? Tunafunzwa mambo ya restoration na tunaonyeshwa process ya restoration. Hapa tutafunzwa na watu wawili. Huyu mwenye ni mkubwa anaitwa Jairo, na huyu mwingine ni mwanamke. Huyu alikuwa anatokwa na damu miaka 12. Alikuwa na bleed na alibleed miaka 12. Basi ninaona nini? Tukianza na Jairo mwenyewe verse 21, tutaona ni nini Jehova angependa tujue pale. That is verse 21. Tunaona ya kwamba hata Yesu alipokwisha kufuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakakusanyika makutano makuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Jairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje weke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye. Mkutano mkuu Mkutano mkuu wakamfuata wakisonga songa. Aha. Hizo verses kama tatu hivi, kuna kile ningependa tuangalie siku ya leo, ya kwamba huyu wa kwanza mwenye tunasikia juu yake inaweza ikawa ni wewe, wa pili inaweza ikawa ni wewe, kulingana na shinda yenye uko nayo na miaka yenye shinda yako imekaa. Lakini all the same, sote ni shinda, siwe ni za miaka mingi ama ni ya asubuhi, yote ni shinda. Na tena kunalingana na mtu, ya kwamba huyu wa kwanza alikuwa mtu mkubwa na hakuwa mwanafunzi wa Yesu, lakini alikuwa amejua na amesikia kenye Yesu alikuwa anatenda. Tunaona ya kwamba aliweza kuwa na mwanya wa kufika mahali Yesu alikuwa, though alikuwa mkubwa, though ni kama walikuwa wanapigana na mambo ya Yesu, miujiza ya Yesu, mafunzo ya Yesu, lakini aliweza kufika kwake. Na kenye kilimfanya atafute Yesu ni shinda. Si kumaanisha kwamba hana pesa, huyu alikuwa na pesa, huyu wa kwanza alikuwa na pesa, lakini pesa asingempatia uponyaji. Na alijua ya kwamba kuna Yesu mwenye ako na uponyaji, kwa hivyo alikimbilia kwake kwa haraka. Ni nini ilikuwa ni nini ilimforce akimbie kwa Yesu, atafute Yesu? Si wokovu. Alitafuta Yesu ili mtoto wake awe restored, ili mtoto wake apokee uponyaji. Tunaona hakuwa amekaa sana. Huyu mtoto si ati alikuwa amekaa miaka mingi akiwa amegonjeka, hapana. Mtoto amegonjeka na ako karibu kufa. So akamsihi Yesu, akaanguka miguuni mwa Yesu na akamwambia, akamrequest waende na yeye amwekelee mikono, na alikuwa na imani ya kwamba atapokea uponyaji. So nikiwa pale sasa hapo ndipo tuko wengi, wachache wetu wako pale, nasema wachache. Wanasema wachache wengi, hao wengine wengi wako kwa the bleeding woman, ama ni wale wamekaa na shinda kwa muda mrefu. Tukiwa pale, mimi niko na ufunuo niseme ya kwamba huyu mkubwa shinda yake haikuwa imekaa sana, lakini ninafurahishwa na Yesu ya kwamba alirespond kwa haraka. Yesu alirespond kwa haraka. Nasema ya kwamba alimpe hope. Yesu alimpe hope kwa haraka, na hii jambo yake pale mwanzo haikuwa na delay. Kwa hivyo ili waanze kuenda, alikuwa na hope kwamba tunaenda kwa haraka, tuseme kama dakika 30 ama 1 hour, mtoto wangu arudi back to normal. Lakini haikutendeka hivyo. Na ninaongea na mtu mwenye labda kama vile niliwaambia ya kwamba nilionyeshwa hapa kukiwa na line hapa, nasema hapa katikati. Sasa watu walikuwa nakuja wakipokea baraka zao. Ukifikiwa unapokea, ukifikiwa unapokea, ukifikiwa unapokea. Na nakumbuka nikaona mmoja wenu hapo katikati. So nilikuwa namhurumia, maana ninajua amekaa kwa hiyo jambo kwa muda mrefu. Ni karibu ingekuwa ni mimi ningemleta akiwa wa kwanza, lakini nikaambiwa nikimtoa pale anje akiwa wa kwanza, kuna wengine watatoka, wengine wataona Mungu. So hata wakati nilimuelezea alisema ya kwamba mimi nitasubiri mpaka nifikiwe, lakini it is not easy. Kumbuka hapa Jairo amenenewa already na ameona kitendo, ameanza kuona wakimove, ameona kitu, ameona sign, ameona kuna jambo, na akakubali kwamba Yesu amekubali kuenda na yeye. Kwa hivyo ni watu wengi sana katikati yetu already wako na messages zenye wamenenewa na Jehova. Walinenewa na wakaambiwa ya kwamba itatendeka labda next week, itatendeka next year, itatendeka, itatendeka. Hata wanajua na wako pale wakisubiri. Kila mmoja wetu akinenewa huwa anakuwa na hope kubwa sana, anakuwa na furaha, anakuwa committed sana, anakaribia Mungu sana, akijua ya kwamba hii lazima itendeke. Hii lazima itendeke, maana ni Jehova amenena. Jairo alikuwa kama wewe. Ikiwa kuna jambo ulisikia Jehova akinena na wewe na bado haijatendeka na bado iko kwa process, hiyo jambo si ati kwamba imesaulika, iko kwa yes, nasema iko kwa process ya kwamba Wewe ulinenewa na hata hukuona Yesu akija ati amufu na wewe. Jairo alimuona face to face na wakatembea na Yesu, wakaanza towards akienda karibu na restoration ya mtoto wake. Lakini sikiza hapa, kile ningependa tujue ya kwamba restoration is a process. Nataka tufunzwe na yeye. Jairo jambo yake haikuwa imekaa. Huyu mtoto si ati alikuwa na shida miaka mingi, lakini ni kitu kilitokea na akaona we hapa tunaelekea ni kifo. So akakimbilia kwenye kulikuwa, labda aliona nikienda process ya madaktari kabla nifikiwe atakuwa amekufa. Na Yesu naye kutamka neno, kumwekelea mikono, na hata hakusema atamke, ni kumwekelea mikono ni uponyaji. So akaona the njia rahisi, hata ikiwa ni against kenye tunaongea, hata ikiwa hatupendi huyu mtu, ni kumwendea Yesu. Na kwa hivyo mimi singependa ya kwamba ukijaribu haya mambo mengine miaka yako yote, ati mwisho ndio unatafuta nani? Tunafunzwa na yeye, tuweke Yesu akiwa namba, tuweke Yesu akiwa na, ni challenge kwetu. Najua wengi wetu tumeenda, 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 lakini hatutafuti Yesu. Tunatafuta ujuzi wa watu, tunatafuta kile tunaambiwa na kule nje, tunatafuta jibu kutoka na kule nje, lakini Yesu kumbe anaweza kuleta jibu kwa haraka. Kwa nini ulikosa kutafuta Yesu? Tunafunzwa na yeye ili uwe restored. Basi ujue restoration is a process. It's a process. Process ni rĩrĩ, ni ũndũ ũthiaga ũgathiĩ ũgathondekwa ũkonio ũgathiĩ milima na mabonde, lakini mwisho pale mwisho kutakuwa na restoration. Basi tunaona ni process. Kwa nini? Kwa sababu ya kwamba even though walikuwa kwa safari yake, akijua labda in 2 minutes to come ama 10 already mtoto wangu atakuwa anarukaruka nje, kukatokea another emergency. Nasema kukatokea nini? Emergency. Yes, kukatokea emergency. So mimi nikiwa pale sasa, I want to encourage somebody katikati yetu mwenye akona hiyo jambo ya kwamba ati mimi yangu ni next month, mimi yangu ni next week, mimi yangu. Ukingojea next week na hakika ulisikia ni next week, inapelekwa the next month. Maana hapa katikati kuna nini? Nasema hapa katikati kuna process na ni emergencies zinaokaa. Ni vitu zenye ni moto moto, that is. Yes, yako unaweza kufikiri ni moto, lakini kulingana na mipango ya mbinguni, nasema kulingana na programu ya nini? Yako inaonekana unaweza kukaa, na ndio maana unaona yes, Jehova alinena, is not a liar, alinena lakini haijatimia. Na si kusema ati kuserezwa ni kunyimwa. Ingali iko. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo tunamuona Jairo verse 25 wakiwa kwa safari kwa process ya restoration ya mtoto wake. Verse 25 tunaona sasa naye kukawa na mwanamke mwenye ametokea. Sina mambo na overtaking. Ni program za wapi? Nasema tukubali ni program ya mbinguni. Ujue mawazo yako sio kama mawazo ya Mungu. Mipango yako sio kama mipango ya Mungu. Mawazo yako sio kama mawazo ya Mungu. Tuelewe leo. Si kwamba ati umecheleweshwa ama Mungu amekuchukia. Hapana, ni kulingana na rekodi yake. So wakienda kuona huyu mtoto, ninakwambia peji ya mwanamke the bleeding woman ikafiki. Yes, si huyu alikuwa ameingia tu. Na ya mwanamke the bleeding woman ilikuwa imekaa miaka 12. Hey? Miaka ngapi? 12. Miaka 12 akitafuta usaidizi. Huyu mwanamke tunasikia kwamba alikuwa ameishiwa hata na pesa. Maana angeambiwa ni kule Kagio kwa Dr. Gako, huko ndiko kuna uponyaji wako, ni pale. Akiambiwa ni kule Nairobi, ni kule. Ndiye huyo alikuwa ameuza vitu zake zote, ako pale, ako desperate, lakini nafurahishwa na yeye alikuwa na tumaini.
So wale ambao tumekaa miaka mingi tukililia Jehova, tukitafuta usaidizi, usione kama ulisaulika. Mimi nimeleta ujumbe wa hope siku ya leo. Usione kama ulisaulika. Ungali kwa vitabu za Jehova, ungali pale. Na nasema ya kwamba siku moja kama hii siku yenye ilifika kwa the bleeding woman itafika. Who knows kama ni leo. Ni nani anasema? Ni nani anajua? Nasema ni nani anajua? Nikiwa hapa kwa ofisi nikaona vision. Nasema nimeona vision na nikaona watu walikuwa wameshangilia, na walikuwa watu watatu. Mwanaume mmoja na wanawake wawili, walikuwa wameshika watoto, wanarukaruka na watoto. So hata nikafikiri labda ati mumeimba sana. Kufikiria nilikuwa tu nasikia sauti ya hawa, by the way. Nikashindwa, hai, nimeona nini? Of course niliwaambia watoto ni baraka. Naona wanarukaruka. Wanarukaruka na pamoja wakiwa wamehodi watoto, na walikuwa watoto wakubwa. So katika ulimwengu wa kiroho hiyo jambo yako ilitendeka kitambo. Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema hiyo jambo yako, hiyo shida yako ilijulikana mbinguni na ikaambiwa ni answered. Kile tunangojea ni siku kama hii ya the bleeding woman. Jina la inaweza, nasema inaweza ikawa ni leo. Na nikaona ingine ya kwamba kabla wengine nao, group hiyo ingine ilikuwa kabla hawajafikiwa kwa, na hii Mungu atusaidie isitendeke kwetu. Kabla hawajafika kwa restoration watakuwa wametoka kwa wokovu. Sema sio mimi. Sema sio mimi. Leo tunafunzwa kukaa mpaka uipokee. Jina la Yesu, usikubali kuondolewa. Na niliona waliondolewa na mambo mabaya mabaya we. Niliona wanawake fulani, nikaona venye walikuwa wamevaa, hao wataondolewa. Nasema many, many of us tuko pale tukingonjea. Chunga usiondolewe na mtu. Chunga. Nasema okay, wamerealize vitu, uchawi sasa haifanyi kazi, lakini watu ndio wanatumika. Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema uchunge usiondolewe na mtu kwa line. Maana hao nao niliwaona ya kwamba wako wametoka nje, wakirudi wakakuta watu hata wamefunga milango, hakukuwa na njia ya kuingilia tena. Na maana tumesikia sauti ya Mungu, usikubali kuondolewa na lolote. Usikubali na usikubali, maana tuko mwaka wa restoration. Mimi ninajua ya kwamba tutafika pale, tutapokea restoration yetu. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo watu watakuwa wengi wenye wakusuilia, wakuondoa ndio watakuwa wengi. I'm ministering, nitarudi pale pale tu. Nini venye ninasema kenye nimeona. Nasema nini? Ya kwamba mwanamke naye Jairo akiwa anangojea, mwanamke akawa already amejua, na ikafika wakati wake wa kupokea uponyaji. Hebu jiweke kwa viatu za Jairo, Ruben. Unangojea na unajua hii kitu yangu ni hot hot. Hii hakuna kungojea. Alafu unakuta pastor ndiye huyu, sijui kwa nini mlivaa nguo zinafanana. The three of you. Unakuta na pastor ndiye huyu amesema hapana, Ruben, Jairo, ama kaka, hata naweza, hata nilikuwa naona kama yeye ya kwamba wewe simama, yangu ndio nini? Na hata sikuambiwa na mtu, ni yeye alisikia it is my time. Naomba kuwe na mtu siku ya leo ambaye atasikia leo ni siku yangu. Jina la na hamkusikia. Kuwe na mtu katikati yetu ambaye atasema ya kwamba leo ni siku, ni mimi ninaangaliwa leo, ni mimi ninafikiwa leo. Yes, nasema siku ya leo ni siku yangu.
Amen.
Jina
Amen.
page itafunguliwa leo.
Amen.
Nasema kuna page inafunguliwa leo. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen. Amen.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba mwanamke alikuwa ndiye huyu alikuwa na majina yote mabaya. Ate mwanamke hakuwa anajulikana na jina ingine isipokuwa ni kuitwa mutumia uria uraga thakame. Jina lake lilikuwa limesaulika.
Majina yake mazuri ilikuwa imesahaulika ya shida. Sio kama wewe uko pale na jina lako lenye ulizaliwa nayo, yenye ulikuwa unajulikana nayo imebadilika. Imebadilishwa.
Eh.
Unaitwa jina gani? Wewe jibu hapo mwisho. Huyu hatuoni jina lake, ni kwamba kwa Biblia anaripotiwa, ameandikwa ni mutumia woiraga thaka.
Thakame.
Kwa hivyo ni kumaanisha jina lake miaka hiyo yote ilikuwa imefutwa na shida. Kumaanisha ya kwamba kuna watu hapa shida zimewakalia mpaka majina yao haijulikani kamwe. Wanaitanishwa na shida za sijui kama ni wewe.
Wow.
Hawa ndio Jehova anashughulikia kwa haraka leo.
Amen. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Hawa ndio wamemulikwa na Jehova siku ya leo.
Amen.
Lakini uko na pati yako, maana restoration is a process.
Amen.
Uko na pati yako. Sijui kama utajua neema yenye iko leo.
Eh.
Sijui kama utajua neema yenye iko leo.
Amen. Tajua.
Sijui kama utajua. Sijui kama utajua ya kwamba leo ni wewe utapokea restoration.
Amen.
Sijui kama unajua ni wapi hata.
Unajua.
Maana hakuna mahali Yesu alikuwa anaitana. Ni mtu alikuwa anasikia hapana, ako Kapernaumu, ako mahali, wacha nikimbie na niko na shida. Na yeye ndiyo ako na jibu yangu.
Amen.
Mwanamke alisikia. Tunasema ya kwamba mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteseka mengi kwa mikono ya matibabu yengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusifaa hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Nasema ninaongea na huyu mtu ambaye Yesu umengojea, umengojea, badala ya uone improvement, maundu marathio magithuka, mambo yanaendelea ikiwa ni mabaya, ni mabaya.
Magĩthũka.
Hata umefika mahali unauliza, na kweli huyo mtu Yesu anatajwa na apostle ni Yesu ule wa Nazareti ama ni mwingine? Huyu alikuwa anakumbuka watu, kwani jambo yangu ilisahaulika. Mambo inaendelea ikiwa ni mabaya.
Mabaya.
Nataka kuencourage mtu hapa. Ukiona mambo ikiendelea kuwa mabaya na mabaya, ujue uko karibu kupokea restoration.
Amen.
Si wakati wa kukufa moyo. Si wakati wa kukufa moyo. Mambo ikiendelea kuwa mabaya, wakati iko climax, wakati unaona hakuna jibu, wakati unasikia na uko ndani kama mtu ya kwamba uko karibu kuachilia, ujue uko karibu, don't quit.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Nasema ya kwamba nimewaletea ujumbe wa tumaini siku ya leo, maana inaonekana ya kwamba kuna watu wamekaa na shida kwa muda mrefu na wamefika mwisho.
Amen.
Shida yako si kwamba ati utakufa nayo. Au kufi nayo. Kuna siku tunasema kama siku ya leo, kuna siku tu itafikiwa kama siku ya leo, peji yako ifunguliwe.
Amen.
Nasema kuna siku na najua ya kwamba leo kuna watu peji yao inafunguliwa. So the bleeding woman ni yeye alisikia na huko kwamba it is my time.
Amen. Amen.
Though aliteseka kwa muda mrefu, akurusi nini? Hope. Ndugakue ngoro.
Amen.
Ndugakue ngoro murata, ndugakue ngoro. Ndugakue ngoro nĩ marĩa ũragerera. Ndugakue ngoro murata, ndugakue ngoro. Mukamega mukamoruga nĩ wega. Ndugakue ngoro mutumia, ndugakue ngoro. Ndugakue ngoro nĩ marĩa wetereire. Ndugakue ngoro mũirĩtu, ndugakue ngoro. Mukamega mukamoruga nĩ wega. Nasema usikufe moyo. Yakija mabaya, yakija mazuri, unasema asanti. Kwa hivyo tunasema nini? Huyu mwanamke ndiye anatufunza, huyu ndiye anatu encourage ya kwamba yeye alitumia pesa yake yote. Sijui kama kuna mtu wa aina hiyo katikati yetu. Anaishi na madeni.
Amen.
Anaishi na madeni, hata akijaribu aje lazima awe na deni. Hata akifanya aje lazima at the end of, anasema this week now nitajipanga vizuri, sitakuwa na deni. Ikigonga Friday Anarudi kwa freezer. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Nimetumia hiyo yenye tunajua, tafadhali si ati nawachekelea, hapana. Ninatumia kenye tunajua. Ikifika tu anarudi pale kwa ile nduka. Nimemaliza hii ya last week, nipatie unga ya leo. Na hiyo ndiyo pattern yake. Na hiyo ndiyo pattern yake. Nasema pattern hiyo yako leo, ikiwa utajijua itaisha leo.
Amen.
Nasema itaisha leo. I wish it, unajua niliwaona, ninajua hata huyo mwanamume mmoja ninamuona.
Amen. Amen.
Maana yeye ndiye niliona vizuri kwa uso nikiwa hapa ndani. Nasema ukiamini hiyo pattern yako itaisha Yes.
Leo. Leo.
Pattern hiyo ya kuishi jana inaisha leo.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Wewe wacha na mambo na kuuliza, na hiyo yote italipwa na nani?
Amen.
Sisemi mimi. Mimi nina deliver the message. Ukiamini itatendeka.
Amen.
Hapa huyu mwanamke nafikiri angeambiwa hata atoe sadaka angekuwa nayo. Nasema ni kufikiri. Maana kulingana na venye tumesoma ya kwamba alikuwa ametumia pesa yake na ni kumaanisha ya kwamba basi alikuwa anatoka msikiti kwa duka yenye anajuana naye, ananunua kisha anakopa.
Yote.
Akiona anaambiwa hapana, kwanza lazima umalize hiyo, anaenda upande huo mwingine wa Nice. Yes, na anaenda usiku, anahakikisha anaenda usiku. Hapana, Jehova anakuja kubadilisha maisha yako leo. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi najua naweza. Mimi ninajua naweza, maana amenitendea mema wiki hii.
Amen. Amen. Nĩguo.
Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo ninasema nini?
Amen.
Ya kwamba mwanamke, turudi kwa Jairo. Nimendwela na mwanamke sana, nafikiri wengi wetu wako hivyo. Wacha nirudi kwa Jairo, kwa wachache wenye wako kama Jairo. Akiwa very excited, Yesu amekubali, Yesu amesikia ombi langu, Yesu amenena na mimi, Yesu amenipe tumaini, Yesu ameniambia next week, ameninenea. Ameninenea. Kukatokea jambo ya kufanya asimame. Yes, tunasikia hivyo. When they are on the way, wakienda sasa kupokea uponyaji wa mtoto wake, ndiye huyu mwanamke alitokea.
It's okay.
Kwa hivyo kuna mambo mengine ili wewe ufikiwe, mwenye alipata mashinda hapa, sijui another day, this year, last year, ukifikiwa kuna tuvitu tutatokea.
It's okay.
Twenye tutakuja kama tutakuwa tunakaa kama kumblock, lakini uelewe si kumblock.
Amen.
Ni sisi tunasema ni kumblock, lakini hiyo unaona ni kama kitu ya kumblock, ni process.
Amen.
Yes, ni process. Maana restoration yenye ninafunza wakati huu iko na Yes, iko na process.
Process.
Kwa hivyo ilisimamishwa na huyu the bleeding woman akishughulikiwa. Kumbe hayo mambo yetu yenye imesimama ni watu wengine wenye wako na mashinda yenye imekaa miaka mingi wanashughulikiwa. Kumbe hivyo ndivyo the program ya mbinguni iko wakati huu.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo tunastahili kupigia Yesu makofi. Mimi ni mmoja wa wale ambaye nimesimama. Dada yangu Keti akishughulikiwa kwa haraka, nini mimi niko next. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo usiwe na wivu.
Amen.
Ni wakati wa watu wa Mungu kushughulikiwa.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Tukitoka hapa wapendwa, tukitoka hapa, maana mtu akiwa amebarikiwa lazima aonekane.
Amen.
Tukitoka hapa leo nasema hivi, ulirealize ya kwamba your neighbor, your sister ameanza kuchange kutoka Sunday, usiwe na wivu.
Amen.
Maana lazima tuchange.
Nĩguo.
Tukibarikiwa lazima tuchange.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hallelujah. Ukiona ameanza kuchange, ai, unauliza alitoa pesa wapi?
Amen.
Kwani aliingia kwa shetani? Nani anasema kwa shetani ndiko kuna pesa? Silver and gold belongs to God.
Amen.
Yes. Huko kwingine ni wanaomba kwa Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo usione ya kwamba, maana kuna watu wanabadilishwa na Jehova hapa.
Amen.
Na sijua kunao watabadilishwa, maisha yao yatabadilishwa. Kwa hivyo ukiona kuna change yote ile, usiwe na wivu.
Oh yes. Amen.
Ujue ya kwamba mimi nimewekwa pending na huyu ashughulikiwe, maana next ni mimi.
Amen.
Ujue hivyo, ujipange ukijua sawa, yangu ni pending, sina shida.
Mbona mimi ni Yesu ameniambia ngojea. Mimi najua ya kwamba sijatenda dhambi. Imewekwa pending fulani ashughulikiwe hata ikiwa simjui. Na ikiwa utakaa vizuri na Jehova utamuona.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema tutafunuliwa. Wewe uulize kutoka leo ni kwa nini yangu imesimama, utaonyeshwa ni akina nani katikati yetu wanashughulikiwa.
Amen. Amen.
Ukiwaona hata ikiwa ni nani, usiwe na wivu.
Amen.
Kile kitakusaidia ni kwamba usiwe na wivu. Don't quit. Usiondoke huku ati kwamba wewe fulani alikuja juzi akashughulikiwa na wewe ukaachwa. Hiyo ni program ya mbinguni. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Basi tunaona Jairo akasimamishwa, anafikiri hata hakujua kama kuna jambo imetendeka, maana ilikuwa ni ya kirohoni. Huyu mwanamke ndiye alijua ya kwamba maana I'm not worthy hata kukaribia watu kulingana na sheria za Musa, mimi nitaenda nitavunja sheria kwa imani. Mama, maana ninajua hapa sasa kuna ndawa. Siku ile ingine aliponya kipofu. Siku ile ingine hapo juu tukisoma utasikia kwamba Kapernaumu aliponya mwenye alikuwa kwa makaburini. Why not me? Ni siku yangu.
Amen.
Alijijasia akiwa nyumbani, akasema this time hakuna mwenye kuniwekelea sheria.
Amen.
Maana mwenye nimesikia anaponya alikuja kuvunja hizo, tukawa tunaamini mambo ya neema. Jina la Yesu lipewe sifa. Yeye ni mwenye neema.
Amen. Amen.
Haleluya. Kwa hivyo kuna mengine yenye utasema ya kwamba inatendeka kwetu ni sawa, ilitendeka na baba yangu ni sawa, fulani pia ilikuwa hivyo, lakini nitaivunja.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. I wish utafunja leo na kusema ya kwamba nitaguza mavazi ya Yesu, na ni siku yangu ya kugusa mavazi ya Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Jina la Yesu. This is by faith, kwa imani.
Amen. Amen.
Nasema kwa imani.
Amen.
Usiangalie watu watasema nini. Usiangalie kenye wamekuwa akisema. Kwanza kenye kinamaliza watu ni hiyo past record. Kenye watu wamekuwa akisema, kenye watu walikuwa nafanya, kenye watu walikuwa nanijua, vile watu walikuwa nanisema.
Wakisema.
Hiyo imefika mwisho. Unaambiwa na Isaia kwamba usahau yaliyopita, maana Jehova anaenda kutenda jambo mpya.
Amen.
Hivyo ndivyo Isaia anatuambia siku ya leo, forget the past, forget the past.
Amen. Amen.
Maana chapter ikifunguliwa mambo yako itabadilishwa.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Mwanamke akajijua ya kwamba ni siku yangu, akuomba mtu ruhusa, yeye aliguza mavazi ya Yesu. Mara hiyo naye Yesu akasikia ya kwamba, maana kulikuwa na nguvu za uponyaji. Akasikia nguvu za uponyaji zimemtoka na kuna mtu amepokea uponyaji. Ningependa kufunza wachache katikati yetu wenye wako kenye, kulingana na kenye tutasoma hapa. Yesu akauliza, ni nani huyo ameniguza? Na ukumbuke watu walikuwa wengi. Ni nani ameniguza? Na njia ingine, ni nani amepokea muujiza?
Amen.
Ile rahisi, ni ile rahisi. Ni nani huyo kwa ibada ya leo amepokea muujiza?
Amen.
Naye wenye wivu anaanza kuuliza, unauliza tukiwa wengi hivyo tujue ni nani? Tena wanauliza Yesu, hata ni kukosa kuheshimu mafuta. Na ni wanafunzi. Sema sio mimi.
Sio mimi.
Sema sio mimi.
Sio mimi.
Unauliza tukiwa wengi hivyo. Ni andu arĩa menjino. Unauliza tukiwa wengi hivyo. Yesu hata wewe, hebu angalia. Unauliza tukiwa wengi hivyo tujue ni nani? Tunaweza kujua ni nani? Yesu akasema kuna mtu ameniguza. Hata ikiwa mko wengi, kuna mtu atagusa Yesu leo.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Kuna mtu atagusa Yesu leo na kuna mtu atakumbukwa na Yesu leo.
Amen. Amen.
Ribazoko yanda.
Amen.
Hivyo ndivyo Jehova anasema ya kwamba kuna mtu atakumbukwa na Jehova leo.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Basi mwanamke naye akajitokeza, na ninaomba tafadhali mwenye atakumbukwa na Jehova, maki leo. Maki leo ni tarehe 17. 7 is ni namba ya Mungu. 7 ni namba ya Mungu. Ni tarehe 17 nisikosee. 7 ni namba ya Mungu, completeness. Kuna kitu kinakamilishwa leo. Sialaboyanda. Nasema kuna kitu kinakamilishwa mbinguni na hapa duniani leo. Mark somewhere.
Amen.
Huyu mtu mwenye atakumbukwa na Jehova, the few of them. Naomba tafadhali wawe na ibada ya kutoa shukurani.
Amen.
Na wao wanatukumbusha wakitoa shukrani hiyo siku, watuambie ilikuwa ni ile siku ya the bleeding woman.
Amen.
I'm the one who was bleeding inside. Even though mungeniona na ready made, I was bleeding in my mind.
Amen.
I was bleeding in my heart. Ni mimi ndiye huyu.
Amen.
Hakuna bleeding tena.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Usisahau siku, write it somewhere, somebody.
Amen.
You are three of you. Jina la Yesu lipewe sifa.
Oh yes. Amen.
Nasema ni watu watatu.
Wow.
Jina la ukiamini ni hivyo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema ni peji yako leo imefikiwa. Tunaomba tu msongeswe mbele. Naomba msongeswe mbele wapendwa. Nitafurahi nikiona mkibarikiwa. Ninafurahi. Tusimame kwa dakika chache tufanye practical kidogo. Nasema practical kidogo, usiguse vyombo Ruben, tufanye practical kidogo. Tunafanya kwa imani. Nafanya kwa imani, kwa imani. Nani huyu ako na microphone karibu? Kwa haraka. Masi yako karibu na mimi. Nafikiri ni Masi. Sawa. Ninasongea.
Nasongea,
Aninasongea
ninasongea
ya chini ya miguu yako Baba, ninasongea unirejeshe,
ya miguu yako Bwana, ninasongea, unirejeshe,
unirejeshe
unirejeshe chini ya miguu yako Bwana, unirejeshe.
ya miguu yako. Aya, tuanze kumove sasa kidogo. Nasongea, tembea tembea kwa imani.
Ninasongea, ninasongea
Nasongea chini ya miguu yako Baba, ninasongea unirejeshe,
ya miguu yako unirejeshe,
unirejeshe.
unirejeshe chini ya miguu yako Bwana, unirejeshe,
Unirehemu. Fungueni mioyo, kuna presence.
unirehemu, unirehemu
Tufanye mikono yetu hivi, maana kuna presence ya Jehova.
chini ya miguu yako Bwana, unirehemu,
Ulimasia. Unile munibariki,
unibariki,
unibariki,
unibariki
liki chini ya miguu yako Bwana, unibariki, unikomboe,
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 komboe chini ya miguu yako Baba, unikomboe, unifikie,
unifikie,
unifikie, unifikie chini ya miguu yako Baba, unifikie.
unifikie,
Twende, nasongea. Umesimama mahali pamoja kwa muda mrefu, Jairo, move now.
tunasongea,
Masia limayando ya chini ya miguu yako.
tunasongea, Bwana, tunasongea.
Wacha ninene neno la kiunabii. Kuna mahali tumesimama na tukasema kuna process. Wakati tulikuwa tumesimama kwa dakika chache, wenye wako na issues zenye ni kama some bleeding woman wameshughulikiwa. Masia ribayando oh, ribaboenta. Nasema wameshughulikiwa, nasema wameshughulikiwa na Jehova. Rimamayanto Rimamayando libaseketianda. Wameshughulikiwa na Jehova. May you receive your miracle. May you receive your miracle. May you receive your miracle now. May you move now. Receive your miracle. Receive your miracle. Receive your miracle now. Receive your healing now. Oh, ribaboyana. Sema nimepokea. Unaporudi kwa kiti yako sema nimepokea. Sema nimepokea. Sema nimepokea. Urudi kwa kiti yako sema nimepokea. Kuna watu wameshughulikiwa na Jehova, nasema hivyo. Masikarabo seketeando. Maisha yao haitakuwa venye ilikuwa. Wameshughulikiwa na Jehova. I have felt the presence of God. Najua wameshughulikiwa na Jehova. Pigia Yesu shangwe. Siaraboyanda. Imetendeka. Nasema imetendeka. Nasema imetendeka. Na iwe kwenu, na iwe kwenu, na iwe kwenu. Nasema iwe kwenu. Ulima mayando libaziki yando. Naomba tuketi. Nasema imetendeka. Hao wengine wenye wamesimama wakishughulikiwa, si kumaanisha wamesaulika. Nasema kulingana na text ya siku ya leo, watakuwa na process yenye hatujui ni masaa ama ni siku ama ni miaka, lakini hao maana wanajulikana they are weak. Jehova hatawaacha, watatembea na Yesu, watatembea na yeye. Tunasikia nini? Usikie anaambiwa yanje kwamba wakati huyu mama alishughulikiwa, ukumbuke Jairo alikuwa still ameshika nini? Mara ameshika nini? Kai anaongea hivi yote, si labda mtoto atakufa. Nilikuwa nikifikiri tutaenda kwa haraka iwe ni kesho kiti. Nilikuwa nikifikiri labda ni next week. Kwani haoni? Kwani hajui kwamba mtoto ako karibu kukufa? Tulia Jairo. Jairo tulia. Tulia Jairo.
Amen.
Kuna watu wanashughulikiwa ili muujiza wako uisangilie na siku chache.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen. Amen.
Ya kwamba akashughulikiwa. Tasikiza, sikiza hapa sasa. Tutaimba na Kikuyu, nitatafsiri. Number 8. Nasikia ikiwekwa kwa my spirit. Pastor ndiye atajua Kikuyu hiyo masi. Number 8. Wihoke, usicheze Ruben. Wacha tu digest venye ilivyo, ni very sweet. Wihoke mwathani rugendo-inĩ.
Ũmumenye we gũtarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo.
Inĩ gwake ndũngĩhotwo. Wihoke mwathani rũgendo-inĩ. No mũmenye wega tarĩ ũtĩna nganja.
Gũtarĩ nganja,
Wona thĩna tiga guoya.
na tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo.
Wĩ guoko-inĩ gwake ndũngĩhotwo. Nataka kufikisha hapa the message iko hapa sasa. Ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ.
Rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega, nĩwĩtĩkĩrie menyithia andũ, Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ.
Naga. We nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ. Tiga kuoyanĩria mũndũ witũ ũthamaki wa roho na wa mwĩrĩ, tondũ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha.
Kiwaro wa mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha,
Tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo, tiga kuoyanĩria mũndũ witũ ũthamaki wa roho na wa mwĩrĩ, tondũ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha.
na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha,
Tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo, ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ.
mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo. Rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega, nĩwĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ, Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ.
Aiye, menyithia andũ. Kwa nini nimesema ya kwamba usisikize mambo ya watu? Ya kwamba usisikize mambo ya watu.
Kwa sababu after huyu mama kushughulikiwa, ni kumaanisha katikati yetu after watashughulikiwa, maana tutaona. Nasema tutaona. Nasema hata hii kose kuongea tutaona.
Ona.
Nasema tutaona. Tutaona hakika huyu kuna kitu kimetendeka. Lakini wakati tutakuwa tukishangilia hao watu, kutakuja yenye itakuwa inaongewa kinyume na sisi wenye tunaongoje.
Nangojea.
Yes. Kinyume na tunajulikana ya kwamba tuna, kwa sababu keti twende mara kwa moja kwa moja kwenye alisimamishwa akaambiwa wacha kusumbua mwalimu tena. Kwa hiyo mstari kindly siku mark
35 5.
30. Haya twende. Sasa mwanamke the bleeding woman ameondole, ni kumaanisha ni angalia hii, hata hii naomba hata hii ishughulikiwe, maana imeanza kudisturb, sijui kama imekamatiwa hapo katikati. Ninasema nini? Ya kwamba after the healing ya huyu the bleeding woman, twende keti.
Hata alipokuwa katika kunena,
Hata alipokuwa katikati, sasa ni katikati, in the process now, akiuliza ni nani, ni nani, ni nani huyu?
wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwa nini kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu.
Basi tunasikia kwamba huyu Yesu akiendelea kuuliza ni nani huyu ameniguza, na mwanamke akajitokezea na kusema kenye kimetendeka. Kukanja watu, hapo ndipo tutatunza kila mmoja wetu. Hapo ndipo tulikuwa tunasema ndugathikiririe ndeto cia andu, usikisikize. Kutakunja watu wenye watakwambia umekaa huko miaka mingi kanisani hiyo, pastor tu ndiye anasaidika. Mbona venye umekondea huko? Mbona venye umeisha? Yeye anaendelea tu kurembeka. Kutakuja watu. Mlianza na fulani akakumbukwa, wewe ukaachwa. Hakuna Mungu, wacha tukuonyeshe mahali kuna Mungu. Yes. Hawa tunawaita vision killer. Vision?
Kila
Tulisoma hivyo Sunday, ni wale wakuua watoto. Ni wale wakuua nini?
mtoto.
Aha. Kukaja watu kutoka nyumbani. Oi, tuchunge watu kutoka nyumbani. Chunga watu kutoka nyumbani. Kuchunga messages kutoka wapi?
Nyumbani.
Tuchunge messages za nyumbani, za vijijini. Yes. Ungali umejisikilia kwa wokovu, hujawahi olewa. Haya. Fulani aliolewa. Utasehekea huko ukiambiwa ungojee Mungu naye ako na mume. Tulikuwa harusi ya fulani. Na unasikia na uko ndani aje? Ndugathikĩrĩrie ndeto cia andũ. Jairo, naongea na Jairo, naongea na Jairo katikati yetu. Akaambiwa na Yesu ya kwamba Yesu alisikia na alijua, hata akindire pale alijua kenye kitatendeka. Haleluya. Ndire zingine ni za Mungu, si za mapepo, si za uchawi. Ndire zingine zinaingia ukitengenezwa, ni process. Ni process tu yako. Ni vile inaitwa jina ndire. Ni vile inaitwa jina ndire. Na wewe unaona ikiwa shetani. Basi watu wakanja wakamwambia, wewe usisinde kusumbua. Tangu uende asubuhi hajakuja, amekaa mpaka mtoto amekufa. Usimsumbue tena. Tuende tukatayarishe nini masisi. Hii ni mambo yangu, hakuambiwa hivyo, lakini of course ni hivyo. We, Jairo alistuka of course, lakini I thank God. Mambo hayo yenye itakuwa inakuja, naomba Yesu atakuwa karibu na wewe.
Atakuwa na atakuencourage, atakualert ya kwamba ni yameletwa, maana niko kali ni sawa, imekufa. Watakuwa wanaona imekufa wote. Huyu mwenye ataanikwa hivyo, naomba ako na nyota kubwa, si mtu mdogo, si mtu mdogo, ni nyota yake. Jina la Yesu lipewe sifa ya kwamba mtoto mtoto ame.
Kufa.
Yes, ulienda kukaa huko kanisani, anga kanjo ya kanja, nganduka imefungwa, kasi imefungwa, imeimbiwa. Hizo ripoti za kuimbwa ujue, hizo za kuimbiwa ukiwa hapa kanisani ni ripoti za mashetani,
Amen.
ni za kuua mtoto, ili usiendelee na Yesu, usiendelee kuabudu, usiendelee na kuingia kanisani. Wakati tulianza kanisa pale mwanzo mwanzo, nilikuwa na kuku mingi. Ninakwambia ningerudi nyumbani nakuta kama 16 of them hakuna. Na sinachukuliwa zile kubwa kubwa. Kubwa ilienda hivyo we several Sundays. Siku moja nikaambia Mungu ningependa nijue ni nani huyu anasichukua. Nikakaa huko Saturday na nikasikia nisiingie kwa maombi hiyo siku kanisani, nikaombea nyumbani. Mungu ni nani? Maana walikuwa wamejua siku ya Pastor kuenda Mama Ruben ni Saturday ama ni siku fulani. Walikuwa na wana time Sunday ama siku yenye naenda kwa fellowship. So sikuenda. Nikaambiwa usiende hiyo siku, usiende mahali. Nikakaa huko, nikashindwa kwa nini nashindwa na kuenda. Nikakaa huko. Nakumbuka nilikuwa napika chapati. So kuku zangu zilikuwa zinatembea hapo nje na siona ni ngapi. Nikiwa katikati ya kupika chapati nikasikia moja imesauti. Nikajua siku imefi. Hii zile zinaitwa 40. Siku za mwizi ni ngapi? Zenye wanasema mimi sijui. Inaweza ikawa hata ni moja kulingana na rekodi ya Mungu. Hiyo ni rekodi ya hapa duniani saa 40. So nasema ya kwamba siku hiyo nikasikia ai sauti, nikajua already wale ambao wanachukuanga sando wamefi. Nikamwambia Mungu, nikasema tulikuwa tunapika na stove wakati huo. Nikasema stove na nikasema Mungu ninaomba tu ukumbali nijue ni nani huyu ana kill mtoto wangu. Nikaomba Mungu, nikienda nikakuta wakiwa na nini? Wanauza. Na walikuwa neighbor. Yes. Walikuwa nauza. Hivyo waliniona wakaiweka chini, lakini kulikuwa na wakununua, na kijana mwenye alikuwa na anatumwa kuchukua alikuwa kando kidogo, though alikuwa ananijua, lakini mwenye alikuwa na hiyo kazi yote alikuwa neighbor, lakini si neighbor ni wa kuajiriwa pia. Ehe. Mwenye kumwajiri alikuwa kwa nyumba, I thank God, alikuwa anaumwa na kichwa, so alikuwa amerest, na nikaingia nikamuuliza, kumbe ni wewe? Nikashika kijana sasa, kumbe na ujasiri sana, kumbe ni wewe unaharibu kazi yangu hivyo, ni wewe unaiba kuku zangu. Akasema we ni huyu, huyu ndiye ananituma. Mwenye kununua nikaona ngali iko pale, akakimbia akaenda. Basi ikawa ni kesi. Mimi nikawasamea, nikawaambia hivi, sikiza, kile mtu anapanda mavuno ni hapa, mavuno ni wapi? Ndio kuwa kile mtu anapanda kuwa mnaanza nikimaliza. Na nilikuwa nahubiri, tulikuwa kule chini. Hey, after some months, yeah, after mieri, na mimi nikasahau, nikasikia ripoti mwenye alikumbia kuku, mwenye alikuwa huyo the engineer wa kuimba sasa, alienda akaweka kazi mahali, sitataja ni wapi, machini zile sagoro sa welding. Siku moja tu kama vile alikuwa ananifanyia, mtu alikuja fulani, kuja ukanifanyie kazi nyumba, akapaki vitu zote kwa ngali ya huyo mtu. Hivyo ngali ilifika kwa rami, akaambiwa shika hii 100 uende ukanunue credit. 100 kuenda kununua credit vitu. Yes. Malipo nasema ni hapa. Usishinde hata kupeleka kesi wapi, kupeleka wapi? Na huku ndiko tunasipeleka. Ndiko kwa haraka. Ndio maana unaona Jairo alikuwa mkubwa, alienda kwa Yesu. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo utakaposikia ripoti yoyote ile, tafadhali ujue malipo ni hapa. Usisimamishwe na watu. Hata mtu akiua mtoto hakuna shida, ua.
Mwenye tunaamini yeye ndiye anafufua. Yes, na tuko season ya restoration. Jina la Yesu lipewe sifa. Sijui ni wangapi waliua ndoto yako, wenye waliua mtoto wako. Ujue ya kwamba ni sawa walikuchekelea na wakanena amekufa, amekufa, anashindanga huko kanisani akiomba amekufa, lakini wataona.
Amen.
Aya, this time haitakuwa ni kitu ya kuficha.
Amen.
Maana tuko season ya restoration.
Amen.
Wacha kujisikilia huko waliniambia, walinifanyia. Jehovah is going to restore you.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Turudi kwa Jairo nikimaliza. Turudi kwa hata niko past time. Turudi kwa Jairo. Jairo akaambiwa anje, wewe. Sasa ujue Jairo alikutwa akiwa amewekwa pending. Chunga hiyo jina, tumeiripiti tena. Alikuwa amewekwa hawa, huyu mwanamke akishughulikiwa.
Pending.
Yesu akasikia wakisema, akamwambia wewe usiwasikize. Usiwasikize. Hata mimi nitawaambia the same. Usiwasikize. Yesu ndiye ametuambia ataturestore.
Amen.
Shika hiyo tu peke yake.
Amen.
Yes, itafika siku yako.
Amen.
Basi akaambiwa waacha kusumbua mwalimu tena, mtoto ni hivyo. Usiwasikize.
Amen.
Usiwasikize.
Amen.
Mara hiyo after that wakafuatana sasa. Na mwisho pale mwisho tunasikia mtoto akafufuliwa.
Amen.
Wasoma yote. Mtoto akafufuliwa. Si, na before tufike pale kwa kufufuliwa, ujue kuna process ya kwamba Yesu kufika kule akakuta watu wanalia, wanaomboleza, akauliza kwa nini mnalia? Kwa nini mnalia? Akasema, of course alikuwa anajua, akaambiwa mtoto amekufa, huyu mkubwa wetu. Mtoto hajakufa amelala. Akachekelewa. Before wachache wale wako kama Jairo, before tufike kwa restoration kuna kuchekelewa. Sijui kama umefika pale. Umewachekelewa? Bado na hujafikiwa Jairo, kuna ingine. Kuna ingine ya kuchekelewa. Nataka ujitayarishe hiyo sasa ya mwisho, ya mwisho. Ya mwisho. Hiyo ili Yesu aje kufufua, lazima watu wakuchekelee. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Usikufe moyo, usikufe moyo, usikufe moyo. Anasema usikufe moyo.
Amen.
Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo katika Bwana. Wewe umesoma lakini una kazi. Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo katika Bwana. Kijana ulioa, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo katika Bwana. Uliweka kazi lakini ikaisha. Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo katika Bwana. Wewe jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo katika Bwana. Nataka tuamini leo, tuamini leo, tuamini leo. Useme leo ni siku yangu. Sijui ni nani huyu amewekwa pending. Simame na miguu miwili. Ni nani huyu angependa kushughulikiwa leo? Hata naye pia asimame. Ni nani huyu amechekelewa asiachwe kwa kiti? Hata naye asimame. Ni nani huyu amenyamazishwa na watu? Wewe usishinde kanisani ukiomba ukifasti hapo. Umekonda hivyo. Kuna kitu kinatendeka siku hizi, hatuhitaji maombi marefu. Nani alisema hivyo? Ikiwa ni marefu itafikia Jehova wa chapa hiyo. Ikiwa wewe ni wa mafupi, enda na hiyo. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi ikiwa basi hatutaamini, uelewe ya kwamba ukiwekwa pending utaona Yesu amekaa, una quit. Ikiwa utajua kenye ninawafunza na kuamini na kupractice, kuchoka ndio kwingi, kukufa moyo ndio kwingi, kupandwa mbegu mbaya ndio itakuwa ni mingi. Maana huyu mwenye anakuja kukuambia akikuchekelea, si anakupanda mbegu mbaya, ate usisumbue mwalimu, anakuambia nini? Anakuambia hakuna kitu unaomba. Na kweli ukijisunguza unaona aina ni kweli, eh? Ni kweli. Hiyo maombi imeenda imegonga miaka 10.
Wacha nibadilishe njia. Ujue ni vision killer. So ninanena na wewe, ninanena na wewe, ninanena na wewe, ninanena na wewe. Unajiita mkutano. Ukiona tumenyamaza tunajiita mkutano. Uko wapi? Wewe ni wa kundi ya Jairo ama wewe ni wa kundi ya the bleeding woman? Kumbuka the bleeding woman hakuwa na coin, alikuwa anaishi na madeni na kuchekelewa na aibu. Alikuwa amefanyiwa limitation. Alikuwa amelimitiwa, sorry, na sheria. Kuna kwenye angeenda kulingana na sheria ya Musa, kuna kwenye angeenda. Ufunje hiyo limitation leo. Usikubali kuwa kwamba kuna mtu anakusuilia, kuna kitu kinakusuilia. Ukatae any limitation, ukatae jambo yote ya kukusuilia siku ya leo. Katikati ya Kenya tumesikia, basi tujue ya kwamba tuko kwa process ya restoration. Yote yenye unapitia ni process ya restoration. Usitoke kwa Yesu, usitoke kwa Mungu, maana jambo imekaa. Kukaa, the delay hiyo ni the process. Basi kunaye amekufa moyo, kunaye anasikia hawezi akangojea tena. Endelea na kungojea. Je, unaweza kungojea kidogo? Bwana Yesu anakusudia kukubariki. Ngojea kidogo. Uko kwa pending ni sawa, ngojea kidogo. Ni nani huyu basi anahitaji maombi? Niombe na yeye. Nikimaliza kwa haraka, maana already Yesu ametenda. Inua mkono wako juu. Mfalme mkuu, tazama tumeinua mikono yetu juu. Tumesema ndio kwa neno lako. Ndio Yesu, ndio Baba. Kwa dakika chache wale ambao tumeinua mikono tuseme masi, tuseme nasema ndio. Tuendelee kwa dakika chache.
Nasema ndio,
Ukiwa umeinua mikono yako juu. Oh, ndio Bwana. Tuimbe sisi sote. Ndio Bwana, nasema ndio. I say yes, yes, Lord. I say yes, yes, Lord.
I say yes,
yes, Lord. I say yes, yes, Lord. Niĩ nĩroiga nĩguo, uga nĩguo, ndĩroiga nĩguo, nĩguo Ngai, nĩguo Ngai, ndĩroiga nĩguo. Uga rĩngĩ ndĩroiga
Ndĩroiga
nĩguo, ndĩroiga nĩguo, nĩguo Ngai, nĩguo Ngai, ndĩroiga nĩguo. Nasema ndio, sema ndio, nasema ndio, ndio Bwana, kwa neno lako.
More, Lord. Touch me once more. Remember me once more. Jehovah, remember me once more. Remember me once more, Lord. Remember me once more. Ndĩroiga nĩguo, uga nĩguo.
Nĩroiga nĩguo, nĩguo Baba, nĩguo Ngai.
Ndĩroiga nĩguo. Tupigie Yesu makofi, imetendeka. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi, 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 makofi kwa Yesu. Receive now in Jesus Christ's name. Tuseme amen alafu tuketi.